Maisha ya kiongozi mara nyingi, kwa sababu kila ufanyacho, kila mfanyacho wa mama viongozi, unashangaa kuna kundi tu la kina Sanbalati wapo hai, roho ile inaishi. Kila juhudi mnayofanya, kila mnachojitahidi kutia mkono wenu, wako wapo. Stress inapata viongozi mara nyingi. Wakati mwingine na juhudi yako yote unakesha, unaamka asubuhi, sijui ukikesha unaamka au unatoka hapo unapokesha, unapoenda nyumbani unayakuta ya nyumbani mengine. Unasafiri safari ndefu kama hii, kama vile umechoka, unafika kesho alfajiri unaambiwa mtoto anaumwa mama. Haitatokea, Mungu awaepushe. Lakini niwaambie, maisha ya kiongozi yamejaa hivi. Maisha tu kwa jumla yake yako hivi. Wale uliowatarajia ni marafiki wa wana wazuri, unashangaa wamekuzushia usichokitarajia. Wale uliowakaribisha mpaka nyumbani, mnakula, unaonyesha, unasema bustani yangu hii hapa, mimi hii ni bustani ya mama. Wanazalisha kesho, anasema anaonyesha watu ili nini? Hii ni kujionyesha tu. Zamani nilisaidia wamama. Wamama wana uwezo wa kuongea. Mungu amewapa neema ya ajabu. Bwana awabariki kwa kipawa hiki. Ila kitumieni kwa uangalifu. Sio mimi nimesema, Yesu amesema. Anasema adui za mtu siku zote, sio siku moja, siku zote ni wale wa nyumbani mwake. Na Waswahili huku duniani wanasema kinachokula kiko nguoni, acha kuangalia wenzako. Wakati mwingine unahukumu watu kwa kuangalia uso na umbali waliopo, kumbe maadui na wenye matatizo ya kukuchanganya uko nao. Saliti wako wengi, haswa kama ni kiongozi utasalitiwa. Unapangana watu, unatengeneza na watu, wanapeleka habari nyingine, unawasaidia, alafu wanasema sasa wewe unajionyesha tu, na ule hawajalipa ujue. Haya, wasita, matarajio ni kisu nyingine ngumu sana. Unatarajia A, unakuta hata C huna. Unatarajia gunia 200, unapata 3.5. Unatarajia wamama watakuja 200, wanakuja 7. Hao nao wamenuna, sio wamekuja vizuri, ni viongozi. Unatarajia watakusaidia, kumbe wanaenda kukuwekea msumari kwa mbele. Jambo la matarajio ni moja ya mambo ya kujilinda, hatari sana. Mungu akusaidie. Jambo laiti nisingekuwa kiongozi kuliko hii. Ni ngumu sana kuongoza wanawake, wamama. Mimi nawasikia wamama wengi anasema mimi sina rafiki wa kike. We mama huna rafiki wa kike, wewe ni wa kiume. Anasema sitaki urafiki na wanawake kabisa. Sasa utaenda kuishi wapi? Sema nafuu niende na mbaba nimwambie mbaba mambo yangu kuliko mwanamke mwenzangu. Kwani mbaba hujui ana kisu? Atakuchinja.